Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
E bwana, wanasemaga kwamba kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. By the way, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha utakuwa umetana notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho, au sio? E bana, kuna drama ambayo inaendelea hivi sasa na bila shaka wote tunaifahamu, ambayo inamhusisha bidada ambaye ni mzuri kinoma noma, ambaye anafahamika kwa jina la Officiallyn dhidi ya Bongo Superstar, anamaanisha msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz ama Chibudi Chibudenga. By the way, drama hiyo hapo ni kuhusiana na mchakato mzima wa bidada Officiallyn kuonekana kama anamsumbua sana Diamond na kumtext katika page ama katika app ya WhatsApp baada ya kuona labda status za Diamond anakuwa na reply na issue kama zile pale, na Diamond binafsi akaamua kuvujisha na akaweza kuziposti katika Insta story yake na kuonesha kwamba jinsi gani anampenda mwanamke wake na kumjali na mpaka kuonesha public kwamba bidada Officiallyn ananisumbua mimi na mwanamke wangu ambaye nampenda sana, siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Lakini wana Mazengo anasema kwamba huyo sio Diamond, Diamond hayuko hivyo. Na kuachilia mbali hiyo hapo, bidada Officiallyn naye alisema kwamba wewe unanitishia na picha, wewe unaonyesha chat, onyesha namba, ambapo Diamond alisema ikiendelea kuwa hivi nitaonyesha mpaka na namba zako. Akasema onyesha namba, namba zangu watu wanazijua kama unaweza. Huyo alikuwa ni Officiallyn, bidada yule pale, na anajiamini kinoma noma kulingana na jinsi anavyomjibu Diamond mpaka anamuita Diamond wewe ni mavi na issue kama zile pale. Lakini pia issue hiyo hapa ama drama hiyo hapo ilianzia mara baada ya bidada Officiallyn kuposti picha ama video ambapo inaonekana kama yuko katika kitanda cha Mondi ama kitanda cha Diamond, ambacho pia Tanasha Donna alishawahi kupiga picha hapo hapo. Kwa bahati mbaya zaidi wakaweza kuziposti wote katika kurasa wa Instagram, na tunafahamu kwamba watu ni wengi ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii. Sasa panapo kuonekana kitu kama hicho hapo, kuna wana Mazengo pia wakaamua kulitibua na kuliamsha mpaka likawa kubwa. By the way, katika ukurasa wa Instagram wa Bidada Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha ambapo katika Instagram story yake pia aliweza kuposti picha hiyo hapo ambapo imekaa ama iko na maneno fulani hivi ambayo yanaonekana ama watu wamesema kwamba design fulani Bidada Zari the Boss Lady anataka ama anamshauri tu mrembo wake mpya ambaye anatoka na Diamond ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna. Na aliposti picha nyingi ambapo aliposti akiwa na gari, na tunafahamu kwamba Bidada Zari the Boss Lady anamiliki magari kifahari sana, lakini some wanasema kwamba sio kwake, mengine anakodisha, na wengine wanasema kwamba ni ya mume wake ama mpenzi wake mpya huyo ambaye yupo naye anayefahamika kwa jina la King Bae. Sasa moja kati ya picha ambayo aliposti Bidada Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuposti na kuandika kwamba sometimes the best thing you can do is keep your mouth shut and your eyes open. Yani anasema kwamba muda mwingine ni bora ukauweka mdomo wako ama ukafunga mdomo wako ukakaa kimya na ukafungua macho yako yaone. Na akasema kwamba the truth comes out in the end, all I'm seeing is my eyes aren't they on point. Yani kwamba ukweli siku zote unakujaga mwishowe. Na akasema kwamba kitu ambacho nakiona ni macho yangu tu, hivi hayako kwenye point, yani kwamba macho yake yanapotazama hivi hayalengeshi. Lakini kitu ambacho ameweza ama wana Mazengo ameweza kusema kwamba Bidada Zari ameweza kujitokeza na kumshauri Bidada Tanasha Donna kufuatia movie ambayo inaendelea kati ya Bidada Officiallyn na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Tanasha Donna katika ukurasa wake wa Instagram alishawahi kuposti picha ambayo yuko na Diamond Platnumz ambapo wako ndani ya gari, na aliweza kuposti na kusema kwamba lesson of the day, don't believe everything you hear ama everything you heard Everything you see, yani kwamba usiamini kile kitu ambacho unakiambiwa ama kile kitu ambacho unakiona. Na msanii Diamond Platnumz binafsi yeye mwenyewe aliweza pia kureply chini ya comment section na kuambia kwamba wajaribu lingine na emoji za kopa kopa, yani love za kutosha. Sasa ukilinganisha na caption hii hapa ya Bidada Zari kwamba sometimes the best thing you can do is keep your mouth shut and your eyes open, the truth comes out in the end. Unapata picha gani hapo ukilinganisha hizi caption mbili? By the way, Bidada Zari alikuwa kama anataka kumshauri Tanasha Donna ajaribu kutulia na kufunga mdomo wake, afungue macho yake ili aweze kuona hii drama inaishaje, ama mwisho siku ataufahamu ukweli. Na kitu hichi hapo unaweza kukilinganisha na ilivyokuwa kati ya Bidada Zari the Boss Lady na bidada ambaye alikuwa anafanya vizuri pia ambaye anafahamika kwa jina la Hamissa Mobetto. Ilikuwa kama drama fulani hivi, na Bidada Zari the Boss Lady akawa na take side ya mchizi ambaye ni Diamond Platnumz, lakini mwisho siku ikaja ikafichika kwamba Hamissa Mobetto ana mtoto ama ana mimba ya Diamond na issue kama zile pale. Na pia je, hicho inaweza kawa ndio chanzo cha penzi la Diamond Platnumz na Bidada Zari the Boss Lady kuvunjika ama ni nini? Anajaribu pia kumtekea Bidada Tanasha Donna kwamba au makini sana, afunge mdomo wake na aache macho yake akiwa wazi ili aweze kujionea kitu gani ambacho kinaweza kutokea. Je, ili tukio linaweza likawa linajirudia na la Bidada Zari the Boss Lady? Wewe unaonaje? Usite kunifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani Slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi sina cha kusema zaidi na zaidi, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kishua sana ukifanya hivyo. Eh bana, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support since day you know. Mimi na toka na sign out, me I'm out here, yani bye. Ciao.